Mtazamaji, sasa hizo ni habari kutoka mashinani, na sasa tunapanda na kuingia katika ngazi za kimataifa, ambapo sasa tutakueleza zaidi ni kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu aliyechukua uongozi wa baada ya kifo chake hayati John Pombe Magufuli ameunda kamati ya kudhibiti msambao wa korona nchini humo. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Wangari Mwangi, hatua hii itahakikisha kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amepokea ripoti kutoka kwa kamati inayoshughulikia janga la COVID-19 nchini Tanzania. Kamati hiyo imependekeza kuwa Rais Samia Suluhu aagize serikali ya Tanzania kutoa matangazo ya kila siku kuhusu ugonjwa huu wa korona kwa wananchi na Shirika la Afya Ulimwenguni. Hatua hii itasaidia kuthibitisha kiwango cha kuenea kwa virusi vya korona. Kamati pia imependekeza kuanzisha mpango wa kupeana chanjo, kipaumbele kwa wahudumu wa afya, wananchi wenye matatizo ya kiafya, watu wenye miaka zaidi ya 50, maafisa wa usalama wanaosafiri. Kamati hiyo imependekeza kuwa nchi ya Tanzania inafaa kujiunga na kituo cha COVAX ili kuwa baadhi ya nchi ambazo zinapata chanjo. Zaidi ya hayo, Tanzania inafaa kutengeneza rasilimali ili kuongeza vituo vya kupima virusi vya korona. Mapendekezo haya yanawasilishwa baada ya Rais Samia Suluhu kukumbusha wananchi umuhimu wa kuvaa barakoa wakati huu ulimwengu unapopambana na janga la COVID. Nikiripotia televisheni ya Look Up TV, jina langu ni Wangari Mwangi.